Tumeanzisha utaratibu na serikali imetumia gharama kubwa kutengeneza mfumo wa kielektroniki kuhakikisha kwamba mifugo yote inapaswa kutambuliwa, ijulikane ni ya nani, iko wapi na iwe na namba inayojulikana. Hata ukiibiwa hapa ukaenda Kenya, tukiipata tutajua huu mfugo ni wa fulani. Lakini hilo pia ni sharti la masoko yote ya kitaifa na kimataifa kwamba ili ng'ombe aweze kuwa na thamani lazima atambulike. Tumeagiza mifugo yote iwekwe hereni za kielektroniki kabla au ifikapo tarehe 1 mwezi wa 11. Hili linatusaidia kudhibiti wizi, kutambua mifugo, lakini pia ikitokea ugonjwa tujue ugonjwa huu ulianzia kwenye zizi la fulani, ili tuweze kuwasaidia na kufuatilia kwa karibu zaidi. Na kwa kuwa nyinyi ni wapangaji wangu, ikifika tarehe 30 mwezi huu ambao umeanza leo, muhakikishe mifugo yenu yote ina hereni. Mkishindwa kufanya hivyo nitawaondoa, lakini pia mkishindwa kufanya hivyo nitawapiga faini, kwa sababu sheria inaniruhusu faini shilingi milioni 2 kwa ambaye mmiliki wa mifugo ambaye hataweka hizo hereni za kielektroniki. Najua jambo hili mnalijua kwa sababu halmashauri wameshawaambia, mkoa umeshawaambia, lakini kuna ulegevu kwenye kutekeleza. Na ikifika tarehe 1 mwezi wa 11 hutapeleka kwenda kuuza ng'ombe ambaye hana hereni kwenye mnada wowote. Na ninyi mlioko ambao ni wapangaji wangu muanze kuishi kwa mfano. Kwa sasa sitaki kuanza tuanze kupigana faini kwa watu ambao mko ndani ya ranchi yangu. Masai Tobiko, mnanielewa? Na mimi lugha yangu huwa haipindipindi, imenyoka hivi.